Nimesema kutoa kwa yule mtu anaweza kukubariki. Mtu wa kwanza nimesema ni mtumishi wa Mungu, wa pili ni mzazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitoa kwa mzazi, ukisoma kwenye ile Kumbukumbu 5:16, anasema waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Sasa iko hivi, wengi tunatoa kwa watumishi wa Mungu afu wazazi tunawasahau. Toa kwa mzazi wako.
Amen.
Isaka alipotaka kufa alimuita mtoto wake Esau, akamwambia kanenda kafanye mawindo, nitengenezee chakula kitamu, nipikie nile nipate kukubariki. Sikia nikwambie, mzazi wako ni Mungu wako dunia yako.
Amen.
Ameibeba baraka yako.
Amen.
Kuna mahali umeshindwa kupiga hatua, unawadharau wazazi. Hapo tunawaheshimuje wazazi? Huwezi kumheshimu mtu kama umpi kitu bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunza wazazi wa kwako. Haijalishi wakoje, haijalishi wamechoka, haijalishi hamfanani nao, haijalishi wamepigika,